Hi, good morning. Bwana Yesu asifiwe. Happy new month. Natumai mko salama, mmeamka salama. Mungu amewatenda mema na Mungu amewainua. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambayo Mungu ametupigania na ametuonekania. Ametutenda mema, ametuongoza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Mungu amekuwa kimbilio tena tegemeo katika maisha yetu. Ametuongoza katika magonjwa, katika udhaifu wetu wa mwili wote, ametuongoza na ametupigania, ametutoa salama. Amekuwa kimbilio na mtetezi wetu, amefanya yawezekane mahali ambapo haikuwa inawezekana. So Mungu ni mwaminifu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu ambaye Mungu ametutendea. Ni siku ya kwanza katika mwezi wa 10 ambaye tunamtukuza Mungu. Kuna wale walianza mwezi wa kwanza hawajafika na walipotea katika hali tofauti tofauti isiyoeleweka. Wengine ni magonjwa, wengine ni ajali, wengine ni mambo tu huwezi jua. Lakini kwa sababu neema ya Mungu amekuwa pamoja nasi, ametuongoza, tumefika siku ya leo, ametuwezesha, tunamshukuru Mungu. Asubuhi ya leo tunasoma katika kitabu cha Isaya 59 ambayo inasema, tazama mkono wa Mungu, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiwaokoe, wala sikio lake si nzito hata lisisikie. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila jambo yenye sisi wanadamu tuko ndani, yafaa tuombe Mungu, na katika kila jambo yenye tuko tunahitaji, kama ni kwa wazazi wetu, kama ni kwa watoto wetu, kama ni chochote kile, tumuombe kwanza Mungu. Hata kama chochote, hata kama ni kazi unaenda kufanya, chochote kile, umwombe Mungu kwanza akutangulie, akuwezeshe, akufungulie milango. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kitabu cha Isaya kinasema mkono wa Bwana sio mfupi wala usitende. Katika mahitaji yetu sisi wote tuko na mahitaji, tuko na mambo mingi sana ambayo tunahitaji, lakini Mungu anasema situmuitishe yeye, tuache kuitisha wanadamu kwanza, tuitishe Mungu kwanza ndio tuende kwa wanadamu, tuone ni gani Mungu atatenda. Anasema kwamba yeye mkono wake sio mfupi wala sikio lake sio nzito. Yeye anasikia na anatenda kwa wakati. Katika huu mwezi wa 10, wacha tuombe Mungu atutangulie na atuwezeshe katika mahitaji yetu yote, yeye atende. Tumuombe Mungu kila jambo tunataka tunahitaji, yeye atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumuitishe, maana masikio yake sio mzito. Haleluya. Na mkono wake sio